Pascal alikuwa akikimbilia ndege isimwache. Mara mtoto mdogo wa kike alimfuata huku akilia. Mtoto yule akamwambia, tafadhali naomba unisaidie, mamangu hataki kuamka. Kila ninayemwomba msaada anisaidie hataki kunisaidia kwa sababu kila mmoja ana haraka. Tafadhali nisaidie. Pascal alimtazama yule binti mdogo kisha akaiangalia tiketi yake na bila kusema neno akaamua kumfuata mpaka pale alipolala mama yake akiwa hajitambui. Binti yule mdogo alimtazama mama yake huku machozi yakiendelea kumtoka. Akamwambia Pascal, tafadhali nisaidie. Kwanza kabisa Pascal alipiga simu kuita ambulance na ndipo akamsogelea mama yule na kuanza kumkagua na tatizo gani. Na kama baada ya dakika 15 ambulance ilifika na mama yule akachukuliwa kupelekwa hospitali. Lakini kabla hajaondoka alichukua namba ya mama yule kwa yule mtoto ili awe anafuatilia hali ya mama huyo inaendeleaje. Na baada ya hapo aliikimbilia ndege ili awahi safari yake, lakini alikuwa amechelewa kwani ndege ilikuwa tayari imeondoka. Aliikosa pia interview aliyokuwa amejiandaa nayo kwa muda mrefu. Kwa huzuni aliamua kurudi nyumbani. Alipofika tu nyumbani alikutana na baba mwenye nyumba akiwa mkali. Alikuwa hataki kingine zaidi ya kodi yake. Akamwambia, ndani ya siku 3 usiponipa kodi yangu na kutupia vitu vyote nje. Lakini pamoja na mikwala yote hiyo ya baba mwenye nyumba, lakini Daniel alipiga simu kumjulia yule mama hali. Na ndipo mama yule alipopokea simu alimwambia, sikufahamu lakini uliokoa uhai wangu. Binti yangu aliniambia kila kitu. Kwa hiyo naomba ikiwezekana kesho tukutane. Kesho yake walipokutana, mama yule alimwambia, daktari ameniambia nipumzike nyumbani. Kwa hiyo nahitaji mtu mwenye moyo kama wa kwako kuiendesha kampuni yangu. Kwa hiyo nitakupa nyumba, gari pamoja na mshahara wa dola 10,000 kwa mwezi. Pascal hakuamini masikio yake, aliripuka kwa machozi ya furaha, kwa sababu siku zote ukitenda wema, wema huo utatafuta njia zote mpaka ukurudie, na lazima utakurudia. Umejifunza nini kutokana na kisa hiki? Weka maoni yako kwenye comment. Mimi ni Director Mo.